Nashukuru kwa majibu Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, je, utakubaliana nami kwamba kutokana na uwepo wa vijana wengi sana wasiokuwa na ajira, ni dhahiri kwamba mipango yote iliyopo haijafanikiwa katika tatizo hili? Na swali la pili, nilitoa ushauri huko nyuma kuhusu makambi ya kilimo kwa vijana. Si kweli kwamba kama ingetekelezwa tatizo hili lingeisha kabisa na kuondoka katika taifa hili?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kujibu maswali mazuri ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Awali, tunakubaliana sote kuwa swala la changamoto la ajira si Tanzania pekee, hili ni swala la dunia nzima. Lakini serikali imeendelea kutekeleza programu na mikakati mbalimbali kama nilivyoeleza kwenye jibu la swali la msingi. Hata hivyo, kwa mujibu wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini kimepungua kutoka asilimia 8.2 mwaka 2020-2021 hadi asilimia 6.2 mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kupanga na kutekeleza mipango na programu hizo na nyingine ili kuendelea kupunguza tatizo la ajira nchini. Lakini vile vile, swali la pili, serikali ilipokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge na moja ya utekelezaji wake ni programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora ya BBT kutoka Wizara ya Kilimo, ambapo vijana wanaendelea kunufaika na programu hiyo. Aidha, serikali itaendelea kuweka mikakati na kutekeleza kwa lengo la kuondoa kupunguza tatizo la ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.